Wao ittakhadhu dinahum, wameifanya dini yao lahwan, kuwa ni pumbao, walaiba, na kuwa ni mchezo. Kwa jambo la 22 ittikhadhuhum ad-din lahwan walaiba, ni kuifanya kwao dini pumbao na mchezo. Allahu huwa kullu batilin yulhi anil haqq, ni kila batil ambayo yulhi anil haqq, ambayo inachezwa na wanacheza kutokamana na haki, mtu inampotosha na haki. Walaibu huwa dhiddu aljidd, na mchezo ni kinyume cha userious. Wa huwa ma la faidata fihi, nalo ni jambo ambalo ndani yake hakuna faida, ndani yake hakuna faida. Fatikhadhu lahu wallaibi dinan yataqarrabu bihi ila Allah azza wa jal, kufanya pumbao na mchezo kuwa ndiyo dini. Yutaqarrabu bihi ila Allah, ambao kujikurubisha kwa Allah jalla wa ala, huwa min dini aljahiliya, ni katika dini za kijahilia. Wa hadha mawjudun inda sufia, na jambo hili linapatikana kwa masufi. Masufi wameifanya dini yao kuwa ni mchezo, wameifanya dini yao kuwa ni pumbao. Fayattakhidhuna darba ad-dukhuf, wao wanafanya suala la kupiga dufu wanaume. Utaona wamekaa kwenye kikao na shekhe wao na ustadhi wao, wanapiga dufu pale na wanacheza na wanakata viuno na wanatengeneza staili mbalimbali za kucheza na kuwaburudisha watu. Wakati mwingine pia wakipiga duara kama waimba taarabu, wakati mwingine pia wakishikana mabega, wakati mwingine pia wakikata viuno. Masufi wana mambo haya sana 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 sana. Na wengine wana masufi hao hao wanategesha hili kwamba ikitokea ndoa basi tualikeni. Na kweli ikitokea ndoa basi watu wanawaalika hawa, wanawaalika, wanapiga dufu. Kuna wakati inachanganya ile dufu, ikichanganya basi wa kusimama atasimama, mwenye wazimu ataonyesha wazimu wake, kila mtu atakata viuno pale na vitu kama hivyo. Wanaifanya dini kuwa ni mchezo, wanaifanya dini kuwa ni mchezo. Kwa masufi ni katika watu ambao wamepewa mtihani sana wa kutoheshimu dini. Wanatanguliza zaidi ubwabwa na kula katika mazingira ambayo dini yatakiwa iheshimiwe. Wao wakiona kuna shughuli, kuna madrasa mwanafunzi anaweza akasoma kila mwezi au kila wiki, kuna mchango wa shughuli, watasafiri watakwenda huku, watasafiri watakwenda kwenye ndoa ile, watasafiri watakwenda huku kwenye kicheni mada, kwenye kadha. Wao wamefanya dini yao imetosheka kwenye dufu na wali, ndio Uislamu wao umeishia hapo. Ili uwe Muislamu basi upende dufu na upende wali, mpaka wakaitwa kuwa ni mashehe ubwabwa. Asili ya jina hili ni masufi, wao ndio mashehe ubwabwa, kwa sababu wanapenda dini, wanapenda wali na dufu. Wao wanapenda wali na dufu, ndio wawe mashehe, tupatikane wali na dufu. Na ukitaka kujua hilo, wewe waalike wale masufi, alafu wawekee ugali na dagaa. Siku moja wewe jaribu, waalike masufi wakufanyie dua, alafu waandalie ugali na dagaa, mtaa mzima watajua we katili. Ah, shehe unamwekea ugali na dagaa, we katili. Kwa sababu wao wajua mashehe lazima ubwabwa, pilau na nyama. Na wenyewe watu wa maelekezo kule jikoni wanawaambia wanawake, sinia la mashehe jazeni jazeni kidogo, sinia la mashehe hili ndo la mashehe hili. Kwa hiyo wenyewe mashehe wana sinia lao na watu wengine wa kawaida wana sinia lao. Na akitokea mtu wa kawaida akakaa sehemu anapokaa mashehe, wallahi wanamnyanyua, toka hapa wewe, wewe unajua masinia yako, toka hapa. Sasa Uislamu kwa sura hii ya kupenda wali na dufu, Uislamu gani huo? Maneno haya japokuwa wao wanaumia, lakini watakiwa wavumilie hivyo hivyo, hakuna namna. Labda kama wana hoja za kielimu tuwakaribisha muda wowote, sisi tuko tayari, milango yetu iko wazi, tufanye nikashi na mijadala ya kielimu. Hilo sisi wala tuliogopi kwao na kwa mtu yeyote anayeweza kufanya hivyo.
Lakini Uislamu uko mbali na mambo hayo na matukio haya ya kuudhalilisha Uislamu kiasi ambacho dini inadharaulika kupitia wao, kuifanya dini yao kuwa ni mchezo na kuwa ni pumbao. Kwa haya wanayafanya masufi. Wayattakhidhuna al-aghani ibadatan lillahi azza wa jalla, na wanafanya vinanda al-aghani, nyimbo, al-aghani zile nyimbo zile na miziki, wanayafanya haya ibadatan lillahi azza wa jalla, kwamba ni kumwabudu Allah azza wa jalla. Kina nani ambao wameleta kasida katika Uislamu kama sio masufi? Kina nani? Masufi ndio wameleta kasida katika Uislamu, kwamba kuna mwimbaji, na sasa hivi walipokuwa hawana haya wanarekodi mpaka album. Utakuta hii ni albamu ya sijui Arafa, hii sijui albamu ya Juhaina, sijui albamu ya Ustadhi Hafidhi, hii albamu sijui ya nani. Wanarekodi mpaka albamu na wanauza mitaani, nyimbo zimejaa ndani yake, si mwezi mwema Ramadhani, sijui mara kifo mara wanaimba wanacheza ndani yake, wanawake wanacheza cheza viungo vyao, na wanaume wananunua zile CD wanatazama. Bila shaka huu ni uharamu wa wazi. Haifai mwanaume kumtazama mwanamke akiwa anachezesha viungo vyake, tena anageuka ili uone maumbile yake alivyoumbwa, anageuka mbele na nyuma. Na hijabu zao zenyewe ni haki ya Mungu, mimi ni Muislamu, ndio hijabu zao. Haya wanayafanya sana sana masufi katika misikiti yao, katika shughuli zao, katika maeneo yao. Wanaona kufanya hivi ndio Uislamu, wanaona kufanya hivi ndio Uislamu. Mwisho wa siku wale vijana waliocheza sana wataishia kula ubwabwa na kupewa maji na kurudi kwao. Alafu zile pesa wanazopewa maustadhi sasa wanagawana. Wewe ustadhi, wewe chukua hii 5,000, wewe chukua hii 4,000, wewe chukua hii, basi warudi nyumbani kwao. Na wamewachezesha watoto wa watu, wamecheza ngoma, wamewachezesha miziki na vitu kama hivyo. Kwa wanatumia pia nyimbo kwamba ni ibadatu lillahi jalla wa ala. Sisi tuwaambia kwamba mambo haya hayapo katika Uislamu. Mambo ya kuchukua miziki na kucheza yapo katika dini nyingine, sio kwa dini ya Uislamu. Sisi hatuna mambo haya, wala hakuna ibada yoyote wala jambo lolote ambalo mtu ameruhusiwa kupiga vinanda na kupiga magitaa akacheza eti anafanya ibada, anamwabudu Allah jalla wa ala. Uislamu hauna upumbavu wa sampuli kama hii, hauna mambo kama hayo, hauna mambo kama hayo. Kwa lazima Waislamu waelezwe haya kwamba Uislamu wetu sisi ni dini ambayo haina mambo kama hayo. Kwa masufi wao yatakarabuna ila Allahi bil aghani, wanajikurubisha kwa Allah kwa miziki, kwa nyimbo, wanaimba nyimbo, wanajikurubisha kwa Allah jalla wa ala. Na wengine wakichukua nyimbo zilizoimbwa na wasanii hasa wakibadilisha, wakichukua tu ile maadhi kama walivyoimba wasanii wa muziki, wanatia maneno sasa ya dini, lakini kama walivyoimba wasanii wa muziki unatia maneno ya dini pale, mtume na kupenda mtume, mtume, kuimba kwenye hawajui, lakini ili mradi tu na wao wameleta balaa lao katika umma. Wayatakarabuna ila Allahi bidarbi dufuf, na wanajikurubisha kwa Allah kwa kupiga madufu. Wanaume wanapiga madufu, wana staili zao za kupiga madufu na kuyacheza. Haya si katika mambo ya Uislamu. Wal aghani wa alatuha lahwun wa la'ibun, miziki na zana zake, imetoka na magitaa au itakuwa ni firimbi au itakuwa ni mazege, yote haya ni pumbao na ni mchezo. Wa hiya muharramatun fi haddi dhatiha, na mambo hayo ni haramu kwa hukumu ya yenyewe. Gitaa ni haramu, filimbi ni haramu, kinanda ni haramu, vyenyewe tu ni haramu kabla hata hujamtaja mtume wakati unavipuliza, vyenyewe hivyo ni haramu. Fakaifa idha tukhidat ibadatan lillahi azza wa jalla, itakuwaje vikitumiwa vitu vya haramu vikafanywa kuwa ni katika ibada ya kumwabudu Allah jalla wa ala? Uharamu ulioje katika mambo kama hayo! Kwa Uislamu uko mbali na matukio kama haya. Kwa hiyo na wanasihini vijana na wanafunzi, msihurike na watu wa sampuli kama hizi, Hawa ni watu ambao wamekubali kuuza dini yao kwa ajili ya dunia yao, wamekubali kuiuza dini yao kwa ajili ya maslahi ya dunia yao, lakini Uislamu uko mbali na mambo kama hayo. Tutaishia hapa kwa leo. Allah akitupa taufik, tutaendelea katika muda mwingine. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khaira.